Mwanaume akisha kuchukua na kuweka ndani, ina maana amekuselect kabisa. Anapokwenda kule kupuyanga puyanga ni distraction, diversion. Lakini unaweza ukamfanya pia aache kupuyanga, inategemea unamlishalishaje tunda hilo. Mama oye, ukitaka mume akamatike ipasavyo, njaa ya kula kula mama ntilie, aondokane na njaa za mama ntilie, hakikisha wewe una kilele cha maana. Wanawake wa nje hawana kilele, na leo wanajiuliza, ningalijua, ningalijua. Hakuna anayeondoka na kiti cha baa kwenda nacho nyumbani kwake, lakini kiti cha nyumbani kinabaki hapo hapo nyumbani na kina harufu ya kwenu. Mimi mbwa wangu, nina mbwa 8. Yaani mbwa wangu anajua hadi harufu ya kiti ninapokaa. Yaani kwa bahati mbaya wakiacha milango wazi, yule anavyoingia tu, akiingia ataenda tu pale kwenye kiti ninapokaga mimi, ananusa. Harufu yangu iko kwenye kiti cha nyumbani. Mama, wewe na harufu ya mume wako. Hadi shetani anajua na mapepo. Lakini unafikiri kiti cha baa mume atapeleka nyumbani? Usivunje kiti cha nyumbani. Mama oye, mwanaume ni mdhaifu mno. Baba mnisamee. Mwenye nguvu ni mwanamke. Inabidi dunia ianze kuelewa hilo, la sivyo tutaendelea kuzofika. Kwambia mwanamke, mwanamke ni mdhaifu, unajua inabidi kumtetea, kumlinda ipasavyo. Nani aliyesema hivyo? Aliwahi tokea kwenye Qur'ani Mungu mwenyewe aseme mimi Mungu nasema, ama kwenye Biblia mimi Mungu nasema mwanamke ni mdhaifu, mumlinde? Hata falsafa inasema mnyama hatari ni yeye. Mwanamke anaweza kumwangusha mwanaume, ila mwanaume kumwangusha mwanamke, kesho kutwa. Are we together? Uko peke yako, ndoa yako ni ya kwako pekee. Amua kuwa na thamani, kujipa umuhimu badala ya kutumiwa. Uamuzi wa kutunza umuhimu wako. Kuna tofauti kati ya importability na usability. Kuna vyenye manufaa na vyenye umuhimu. Vyenye manufaa ni vile ambavyo tunavitumia kwa muda. Vyenye umuhimu ni vile ambavyo vinasababisha visivyo kuwepo kuwepo. Importability. The ability to import. Ina maana vitu ambavyo havipo, wewe ujikite katika sekta ya kuleta visivyo kuwepo kusababishwa. Kasoro zote unazokuta katika maisha ya mtu unayehusiana naye, tafuta hizo kasoro wewe ufidie, uimport. Tuko pamoja hapo? Hujapata kidogo? Umepata, eh? Thank you. Tunarudia hapo. Unapokutana na mtu unaweza ukawa useful kwake. Vitu ambavyo vina manufaa tunaviachaga nje. Gari lina manufaa, lakini upaki gari ndani ya chumba chako. Unapaki gari nje inanyeshewa mvua, alafu kesho unapanda unajisikia kumbe hata kiatu chako kina manufaa zaidi ya gari. Unaingia na kiatu ndani. Vyenye manufaa tunavitumia kwa muda alafu tunapaki. Vyenye umuhimu tunakuwa navyo wakati wote maishani mwetu. Jifanye muhimu, utahitajika wakati wote badala ya kutumiwa kwa muda tu. Na hili ujifanye muhimu katika mahusiano, msiendelee kukerwana. Sijui Kiswahili hiyo. Kukerana ama kukerana. Kukerana.
Kukerana kunaanza pale ambapo mahusiano yanakuwa na mazoea. Lini ulisafiri peke yako bila mke au bila mume? Inapendeza ili umuhimu pia utunzwe. Ladha. Tangia muoane mnakaa hapo hapo, routine inakuwa kero. Tendo la ndoa mnafanya position hizo hizo tangia muanze mahusiano. Mnakaa mkao huo huo kula, mnaongea yale yale, mnaonana wakati ule ule. Tengeneza safari. Unakwenda nyumbani kutembelea wazazi, kutembelea ndugu kwa muda, sio kikazi, kuwatembelea tu kwa muda, unarudi kwako, unarudi tofauti, ladha inatunzwa. Mwenye umuhimu ni yule anayesababisha visivyo kuwepo kuwepo. Mwenzako anakosa nini? Anakosa sifa zipi? Wewe hakikisha wewe unakuja kusababisha sifa hizo. Utakuwa muhimu, utahitajika wakati wowote. Watu wengi duniani wana manufaa. Baada ya ndoa hakuna tena faida na yeye. Baada ya tendo la ndoa hakuna tena faida na yeye, kwani kuongea ni failure. Develop sekta zote, kutenga meza, baba na wewe kuosha vyombo. Baba, siku utaosha vyombo utajisikia vizuri mno, ni therapeutic. Naongea kama mtaalamu. Mwanaume kuosha vyombo ni tiba kwa mwanaume, kwa sababu mwanaume tunakaza sana misuli, ndio maana tunawahi kufa, wanawake wanabaki. Unajua wagane ni wachache ukiwalinganisha na wajane. Hapa tukiuliza waliofiwa na baba ni wengi kuliko waliofiwa na mama. Mama anakuwa kama paka, sisi ni mbwa, tunawahi kuondoka. Ina maana mwanamume inabidi upooze makali yale. Siku nyingine toa ofa ya kupika nyumbani. Pika ovyo ovyo, ukikwama chumvi umuite mke wako aje kusaidia. Kipimo cha chumvi unapeleka vipi? Na tena kwa taarifa yako, wapishi wazuri duniani ni wanaume. Wale mashefu, wale wataalamu kwa asilimia kubwa ni wanaume. Lakini unaona, mimi nipike. Ndio maana sura yako inazeeka. Wakikuuliza umri, una miaka 50 lakini unaonekana una miaka 70. Mwingine ana miaka 28, 9, miaka 30 na, lakini ukimtizama unasema, shikamoo. Kumbe ni mtoto wako, unamwokea mwanao shikamoo. Yale yote hataki kupooza makali. Uwepo wa mwanamke unapooza makali ya mwanaume achelewe kuzeeka. Sasa inabidi ufanye shughuli ndogo ndogo zitakazo kufanya usiwahi kukaza. Una baba wengine, watu wengine wanafikiri kuwa baba ni kuwa mtawala. Mnafikiri, mnajua hilo? Watu wengine wanafikiri kuwa baba inabidi vipi? Wameshapika. Mama yenu yuko wapi? Yaani baba kumbe unajizeesha. Baba oye, utazeeka. Una watu kama akina mimi kunipa umri ni ngumu. Unaweza kuona kakijana, unaona baba fulani wakati fulani ni kijana fulani. Sizeeki sasa hivi wala kesho. Kwa sababu yani trust me, kwa sababu mimi nikimaliza kula natoa vyombo vyangu. Mimi nikipika nyumbani ni siku kuu kwa sababu nina mkono wa balaa. Sisi tumekaa chuo miaka mingi, yani tumefanya discoveries za recipes. Hadi recipes nyingine ukila utatapika, lakini ni recipe. Mama siku takuja, mtakuja na mchungaji, tawafanyia surprise na watengenezea samaki na wachomea kuku ipasavyo. Alafu nani, mimi napenda sana samaki, kuku, nyama wanachosha. You can't wait, eh? Neither can I. Yani unatengeneza mboga pale, green vegetable, unaweka pale matunda, unatenga meza, yani unapika baba. Baba oye, nenda kuvuruga vuruga jiko hivyo hivyo. Kwa kufanya hivyo utazoea na utaona utakuwa na raha. Unamwamsha mke wako, unamwambia chai tayari mama. Yaani mwanamke utakuwa kama umemfunga minyororo. Ukimwambia mama na kuhitaji sasa hivi, ameshavua nguo sekunde hiyo hiyo.
Shughuli kubwa iko katika sekta ya kumpata mwanaume. Mwanamke ni very simple, kwa sababu yeye ndiye mwajibikaji mkuu. Ukimfanyia kidogo tu anaona ni kubwa. Wewe kila siku baba unalala unakoroma, mimi natafuta hela alafu nipike tena. Sasa kutafuta hela, tatizo liko wapi? Ni wajibu wako, ni sehemu yako ya raha. Usipotafuta utakosa raha.